Mnapendaga kutajua sana figures nyie. Mnapenda kweli yani. Mnadhani kila mtu mwizi mwizi sijui mdokozi. Wewe. Nenda kaulizie bei, ulizia extra rimu, ulizia hiki, ulizia seat cover, utapata majibu yako. Niko hapa na Mister anasema ile gari ni ngumu. Ile gari ni balaa, Maria. Kama mume wako amekwambia utabishi. Ile gari ni gari. Mimi nimeitumia, naomba nisikilizeni gari yangu DNL. Kumbuka namba ya DNL ilikuwa lini? DNL. Wakati nauza American Dream ndo nilinunua Aria. DNL. Anyway, mimi bwana naendelea na kazi zangu za vipodozi. The Crown of Glory imesimamishwa na Mungu. Umeona? Mtadiskasi, mtatoa maoni, hata ufanye kitu gani huwezi kuwaridhisha binadamu. Tena binadamu wa mitandao huku ambao wengine hata mtu tu akupende anakufungulia fake, sorry, anakufungulia fake account anakuja kukuataki. Hakuna. Kikubwa jambo limekamilika, rest mengine makelele. Unajua makelele yani ambayo hata hayanizibui masikio. Makelele hata hayanitikisi. Wanaochonga midomo hata wajachanga chana nao. Hata sina haja nao dadana. Hakuna mbulu mshamba sema kontawa. Anyway, ndinga umeme mama mwenye karizika. We. Yaani kasema mimi nimelizika. Hiyo ya umeme ningeiwezaje? Mwanangu mimi naiweza hii. Yaani wani wananisemea. Ananiambia hiyo ya umeme ingenishinda. Yaani wewe unapiga kelele. Wenzio kapenda ile kapenda. Mimi mwenyewe sasa hivi hapa ukiniambia ninunue gari nanunua Harrier hiyo hiyo. Si nunui Anaconda mimi kigari kimenibana hivi. Mapaja yamenibana, sitaki mimi bwana. Mimi nataka gari nijae. Nijae nipate space. Paja likae sehemu yake. Sijui umenielewa. Mama La Vista muuza ngozi mwenye ngozi nyororo. Tufunge tu issue maana muhimu mama kapenda, that's it. Anyway, hiyo issue ilikuwa sio muhimu sana. Rest umeweza chana nao ni wivu tu, can you see skin is skinning yo mambo ya La Vista. Arusha we are coming. Arusha we are coming. Arusha are you ready? Arusha are you ready? Ngoja tuongee na mama. Wangejua hujalala wiki nzima umepambana sana jamani, mdogo wangu Kane. Yaani mpaka macho yamekuwa mekundu. Inabidi nitafute dawa ya macho. Haya ni nzuri sana nimetumia ila nao nime upgrade to Anaconda lakini ile na salute sana. Veracity. Anaconda inakufaa labda kwa sababu msichana mdogo mdogo una familia nini. Mimi siitaki. Yaani Anaconda ni nzuri, ina show nzuri. Lakini si mimi hata nitainunua ile ile. Yaani anakwambia ana Anaconda ile anaisalute. Wasikusumbue, cha muhimu mama kapata gari, she's very grateful. Rest umeweza bwana, uko lele lele. Dada mwenye ngozi. Jamani ngozi kama mnaelewa basi njoeni mnunue vipodozi vya La Vista. Maana inabidi nirudi hapo dukani nipige mziko, nipige kazi. Wiki mbili nimepoa ndugu zangu. Sijui unanielewa. Tuongelee issue ya tour. Mimi nitawapa majibu. Sawa, nitasubmit kwa mama na team, mimi nitawapa majibu. You did a very great job sana sana. Mwanamke gani asimame apite mbele na watoto wadogo afanye Utume huo ulichokifanya aje, Mungu akubariki. Keep shining na Mungu akikupa lingine tupo na wewe. Amina. Asante sana. Mami, nilikuona Goba jamani, una rangi nzuri sana, asante. Mchukue La Vista. Mchukue La Vista. Sijui unanielewa? Okay, mama ameshusha nyimbo mpya, tumsapoti mama, ni nyimbo ya shukrani. Naomba kwanza kwa wingi tu follow page yake ya Instagram inaitwa Nkone Upendo ili aendelee kupata followers na engagement kubwa, lakini wimbo unaitwa Narudisha Sifa huko YouTube yake. Nadhani nimalize hapo. Nadhani nimalize hapo. La Vista ziko bei tofauti tofauti. Mafuta hapa napenda kuyapakaga sana. Inaitwa La Vista Luminous Glow, napenda sana usiku au kipindi cha baridi, ni 35,000. Kila moja ina bei yake. Kila moja ina bei yake. Yeah. Nitashare hii live kwenye page yangu ya. Mlimpa gari kwa heshima kubwa sana sana Zesi. Sana tuliumiza vichwa. Tuliumiza vichwa. Tuliumiza vichwa sana. Barikiwe, nishakuja Mbezi Beach kipindi cha kiti moto. Amina. Usiache kuja live. Live wewe, nimerudi huku mtandaoni, watu wa live ni waache. Ah, wewe watu live kabambe. Watu wa live ndio walianzisha hii kampeni. Watu wa live ndio waliolipokea. Watu wa live ndio waliolipokea jambo hili. Wakapiga kweli kweli siku hiyo ya kwanza, wakaanza kutuma, wakaanza kutuma, wakaanza kutuma. Hawa watu wa live we. Na waheshimu watu wa live. Na wasalute. Yaani ila unatakiwa kujua behind the scene tuli umiza vichwa sana kutafuta bajeti ya kufanya ile shughuli. Yaani tuliumiza vichwa nyie. Acha tu. Tuliumiza vichwa. Jamani, kuna mtu unaweza ukampigia ukamuelezea akakuona kama vile, yani kuna muda tulichekwa, kuna muda mtu mmoja alitujibu vibaya, tukawa so down. Umeona, kuna muda walitukebehi. Yaani wewe unafanya event, unataka hela, nini nini, yani I won't talk about it now ili msije mkajisikia vibaya, ila next time tutatafuta tu wadhamini. Yani mambo ya kufuata watu. Of course kuna watu walikuwa very positive, lakini yani kuna muda yani vitu vilikuwa sivyo ndivyo sivyo. Ni vile tu tulikuwa tunapeana courage. Yani siku tumemaliza naniu. Wewe ni mtumishi mkubwa na una kitu kikubwa, nakumbuka ulikuja hadi form CCM, ni kiongozi, sema kuna saa kama ile nafsi yako ipo kubwa na crowd pulling power. Aya. Nani? Nani madam nani anaomba milioni 2, Madam Natural Herbs. Basi my dear, utakuja kuandika hata kwenye comment hapa kwenye live, unairudia hii unairudia. Watu hawawezi kuiona. Watu wana flow na vitu vingine. Unajua kwenye issue simu yangu ilikuwa inapigwa sana ile iliyokuwa mtandaoni. Yaani kila mtu ananiambia ana shida hii, ana shida hii, ana shida. Yaani simu yangu inapigwa. Sasa mimi unajua mimi hela natoa wapi? Hizi hela zilikuwa kwa ajili ya Nkone. Umeona? Naomba unisaidie mimi Nike. Hizi missed call zote hizi. Ni watu wanataka msaada. Mimi natoa wapi hela kuwasaidia? Mimi mwenyewe nina baadhi ya family members wangu ni kwamba kama wameibuka huko. Mmeletea shida. Hey, tumeona namchangishia dada Nkone hela. Mbona sijatuchangishia jamani? Jamani. Yaani mimi naweza kuja mtandaoni nikamwombea hela mtu wa kawaida kweli? Watu watanielewa kweli? Hebu nielekezeni. Mbona unajitoa kwa ajili ya wengine? Sisi wengine hutuoni. Sasa mimi nitakusaidia kile ninachokiweza kwa wewe ndugu yangu. Lakini sasa issue hii ilivyokaa hivi nitakuja hivi kweli mtu kuja kumwombea hela huku kweli? Hebu nielekezeni. Hivi unajua hii issue imenisumbua kwenye simu. Watu wanapiga simu, watu wanapiga simu, watu wanapiga simu. Hey. Hongera Dar kwa utumishi wako, Mungu azidi kukutunza na kuinua viwango vya juu. Amina. Bora mcheke.
Bora mcheke, mimi nawaambia. Mmeniletea shida mimi nyie. Yaani nimeonekana kama vile ndugu sisaidii, nimeenda kumsaidia ndugu mtu baki, si unanielewa? Mtu baki. Sasa ndugu yangu milioni 40 ngapi hizo mimi nazitolea wapi za kukupea gari ndugu? Mmeniwashia moto, mmeniwashia moto. Yaani nakwambia, mbona mimi nilikuomba nini umenisahau? Na kuona huko umesimama kidete na upendo kwa Yesu, Yesu, Yesu Kristo shika roho yangu, Kristo shika roho yangu.